Alkhair Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rajai Ayub. Natumia fursa hii kualika na kukaribisheni katika tukio kubwa kabisa la usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minin. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adhaban alima. Wa yad'u al-insanu bish-sharri du'a'ahu bil khair. Wa kana al-insanu 'ajula. Waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم. Napenda kuwapa ratiba kwa ufupi sana. Ni kwamba tarehe 20 itakuwa ni Mwalimu Nyerere pale kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12, na wasomaji wote hawa waliotangazwa kimataifa watakuwepo wakishirikiana na wasomaji wa ndani ya Tanzania. Lakini vile vile tarehe 22 itakuwa ni Kigamboni pale, muda ni kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Na tarehe 24 insha Allah tutakuwa au wasomaji na hafla hii itakuwa katika viwanja vya Mkwakwani pale Tanga. Kwa hivyo watu wa Tanga nyote mnakaribishwa hiyo tarehe 24 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Na kilele cha hafla hii au cha mahfali haya itakuwa ni tarehe 25 katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Wakazi wa Dar es Salaam na maeneo tofauti tofauti, nyote mnakaribishwa katika hafla hii kubwa ambayo kwa mara ya kwanza hafalati za Qur'ani zinafanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Ahsantum.
Unaangalia Alkhair Online TV.